Kuna kazi huku njoo ufanye, ndo mnaenda. Kazi yenyewe unakuta kazi ambazo hazieleweki, mara za kuuza mitumba, mayai. Kwa unakuta kufanikiwa hakupo. Ushanielewa? Lakini mimi kazi yangu ambayo ninaifanya, wewe huwezi kuifanya.
Kazi gani?
Swali zuri. Mimi natoa ugoro Tanzania, nasafirisha Ulaya. Unaona? Kwa sababu kule una hera. Kwa sababu wale wazungu wanalia viazi.
We mtoto vipi?
Mtoto nani? Kwanza hapo nyote sina uwezo wa kuwapiga mimba. Sasa tu ndicho kuzaliwa.
Wadogo, mbona huna adabu kwa wakubwa zako?
Ndogo nani?
Mimi si tunaweza kukuzaa wewe.
Karibuni je.
Shogangu, mtoto vingine vichawi.
Hem, tuende zetu tusije tukalogwa bure. Nyowe.
Ushanielewa? Lakini nyie mnaochukuliwa kama kirevi. Huku mnaona kabisa amekukataa, miguu imepauka hiyo. Ah, dada samani. Unasikia na nini? Usubiri niongee na shemeji yako. Ah.
Haya.
Ah. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Rebeka.
Ah, dada. Ya kiukweli yani
Acha kujingatangata, nenda kwenye pointi basi. Naenda na muda.
Ah, sawa sawa. Yaani mimi nilipokuona wewe, mapigo ya kasi yameenda moyo jamani. Nikasema ya nini mie? Yaani ni moyo umie. Nikasema huyu dada lazima nimwambie ukweli. Unaona? Nikakufuata nikwambie ukweli. Dada yangu kiukweli mimi nimekupenda. Yaani nimekupenda kwa kweli. Ukinikubalia nakupa kila kitu. Penzi.
Aya, asante kwa kunipenda.
Eh? Ah, sije kanikubalia, sije ndo nani zenyewe. Ah, ila mimi mwenyewe muongo mimi. Ah, vipi? Wewe mwanangu. Eh? Ah, Pisi kanyoka. Pisi kanyoka amekaa kwenye mstari. Nimemtupia mistari miwili. Kasema eti wewe kaka, jamani una kidevu kizuri kama cha Professor J, ushanielewa? Yaani una mguu fulani hivi kama wa Mbosso. Na mimi nikasema naam, Mbosso mimi ndugu yangu.
Unasikia, usijidanganye.
Yaani nisikudanganye nini yani? Ha?
Hiyo ndio mlikuwa mnaongea, nasikia.
Yaani unasikia nani? Acha basi punguza kavyero kidogo, usiongee sana watu wakasikia. Ila nakupa 200 utunze nani, usije kumwambia mtu sawa. Nakupa 200 bana na wewe.
200.
Eh. Usimwambie mtu bana.
Haya.
Twende sasa nani. Eh. Ya hiyo siri yako unajua.
Baby, kiukweli leo mimi nahitaji unifanyie kitu fulani hivi ambacho umekuwa ukinifanyia siku zote na nina enjoy sana unaponifanyia hivyo. Na naomba usinikatalie katika hili please, na kuomba. Sawa?
Hapana, mi kwa sasa niko vibaya.
Ah, sio kweli. Yaani unakuwaje vibaya? Yaani upo na mimi afu unasema upo vibaya. Basi sawa, sitokuambia kitu ambacho nahitaji kukuambia. Ila tunaomba unikisi hapo.
Ah, dada inaumiza hiyo.
Joy vipi?
Safi mama.
Kaka vipi?
Ah, fresh. Sawa.
Kwa hiyo wewe tuenda kule tunakoendaga?
Hapana, mi nimeshairisha, wewe nenda.
Niende tu.
Vipi huyo, mbona ananiangalia kama hivyo?
Yaani unaniuliza mimi swali kama hilo? Afu nisikie kipenzi. Mimi nimekuita, tumepeana appointment tukutane hapa. Alafu tena unakuja watu wengine wanaanza kuambia kwenda, sio mnaenda. Wewe unajua mimi na wivu. Kwa hiyo sipendi bana mambo yako.
Basi ni sawa.
Shoga yangu nina ubuyu wako.
Ubuyu gani tena shoga yangu asubuhi asubuhi hii?
Sio mdogo wako anatembea na chizi?
Yaani mdogo wangu mimi anatembea na chizi?
Eh, huyo mdogo wako anatembea na chizi. Tena huyo chizi mtu wa pili anayetembea na makopo kila siku.
Yaani shoga nilikuwa na mudi. Mudi imekata kwa kweli.
Hai shoga yangu, ila mimi ndio hicho kilichonileta hapa. Kwa mimi nikuache.
Sawa, wewe niache lakini sawa. Karibu tena.
Asante shoga yangu.
Kaka samani.
Bila samani.
Kwa majina naitwa Benata. Sijui mwenzangu naitwa nani.
Kwa majina naitwa John. Dada, nafikiri ni mgeni katika kijiji.
Ndio.
Kwa nikusaidia nini?
Nisaidie tu namba yako.
Shida namba yangu.
Eh.
Ika 07.
Asante.
Utanitafuta.
Haya, poa.
Jiki.
Wewe dada, nilikuwa na hamu na wewe, afadhali nimekuona hapa. Kile gani kilichokutoa kwenda kumwambia dadangu mambo yote ninayofanya mimi? Na.
Mambo gani?
Oh, swali zuri. Ulienda kumwambia dadangu kwamba natembea na ule chizi. Kwa nini? Au yanakuhusu nini? Ha? Sinaongea naye, naomba unijibu.
Dada yako? Kwanza wewe nani?
Oh, unataka kujua mimi nani? Mimi mdogo wake Rebecca.
Kumbe mdogo wake Rebecca eh.
Naitwa Shania. Si unataka kujua pande yangu ya pili? Unanitafuta eh? Unanichokonoa. Unataka kujua pande yangu ya pili? Sasa endelea. Nitakuonesha.
Sema yenyewe magumu.
Au sio? Sasa shoga yangu, mimi nikwambie kitu. Tafuta hela.
Sasa ndo niko kwenye harakati ya kutafuta.
Au sio? Unajua maisha yajayo. Hadi uwe na hela ndio unaweza kuishi maisha mazuri.
Sawa, lakini ndo niko kwenye harakati sasa.
Au sio? Siku ya kwanza mimi nilipokuona nilitokea kukupenda. Mbona unajiogopa ogopa? Kaa basi kwa kujiamini amini.
Ngenge. Koma wewe. Vipi nani? Nani vipi? Yaani wewe umeona kwamba mimi ile siku nimeshindwa sijui nini, ukaona haitoshi ukaenda kumtafuta demo mdanganya sijui mambo ya kitu gani? Eh? Haya, umemkutana hapo mlikuwa mnafanya nini?
Alikuwa anapita tu.
Na anapita gani? Kwa umenigeuka. Yaani wewe sikia kwamba kitu kimoja. Wewe jamaa umekuwa nani snitch. Wewe jamaa wewe ni snitch wewe. Imekuwaje utakuwa na huyo demo wakati nianza kumuona mimi? Inakuwaje? Eh?
Unasikia, alikuwa anatoka hivi na rafiki yake ndo akaniona.
Wewe sikia kwamba kitu kimoja sasa. Unajua kabisa yule demu mimi ananipenda. Eh? Ananipenda yule demu. Alafu mimi na mahusiano naye, alafu wewe unafikiri hapo nasema naye hapa barabarani kivipi sasa? Wewe si umenisigeuka wewe. Wewe si umenisnitch. Sikia babu nikwambie sawa. Sio kwamba naumia. Sio kwamba labda ukifanya hivyo mimi moyo wangu utaumia, hapana. Moyo wangu uko vile vile. Sawa? Lakini nikwambie kitu kimoja sawa? Hiki ulichokifanya siwezi kukusamehe hata siku moja. Ninachotaka kukwambia. Toka kwenye macho yangu.
Mademu hakupendi.
We koma wewe, hata kama nipendi nadhani mimi naumia. Na nakwambiaje? Nakwambiaje? Oa, huyo demu wangu tu atabaki kuwa demu wangu. Eti anipendi. Ah, kwa maana nani anipendi? Ah, nifikiria. Ah, ila nimeumia. Nimeumia jamani. Wewe demu wewe sijui ndo rembe. Acha nilie kwa uchungu sana. Acha nilie kwa uchungu sana. Rebecca. Sikia sawa? Yeye atabaki kuwa wangu tu, atanipenda tu. Usilete mambo yako ya kijinga. Usilete mambo yako ya kichizi. Rebecca. Nakufuata huko uliko. Jamani.